So some years back wakati nasoma kidato cha tano, tulikuwa tunasoma na Peter Msechu. Wangapi unamjua Peter Msechu? So wakati sisi tupo kidato cha tano, Peter Msechu alikuwa kidato cha sita. So wakati tumefika shuleni tu, Galanos Secondary School, tupo Asembo. Walimu pale walikuwa na taratibu za kuita wanafunzi wanaofanya vizuri wanapewa zawadi, na wanafunzi waliofanya vibaya walikuwa wanakula viboko. My brother Msechu, I know maybe you can come into contact of this video. I know you like jokes. This is one of the joke. So Msechu alikuwa mmoja kati ya watu ambao waliitwa walikuwa wamefanya vibaya, tena yeye ndo alikuwa wa mwisho katika listi ya watu waliofanya vibaya. Unaitwa mbele pale, unapigwa stick zako pale sita, unaondoka. And he was very much comfortable na fimbo alizochapwa. Kaenda pale kaanguka, akalamba stick zake pale kidogo, then akaondoka baadaye. Lakini the guy had a talent, eh? So vipindi vya dini alichokuwa anafanya ni kuimba. So one of the song ambazo alikuwa anapenda kuimba, alikuwa anasema ukuzaliwa unatembea. So na nyimbo nyingine alikuwa anapenda kuimba ni Rojo Rojo za Mbinguni. So akiwa anaimba alikuwa anafumba macho. Anafumba macho msimuone wakati anaimba. Mnavyomuona pale ana tumbo kubwa, before pia alikuwa na tumbo kubwa hivyo hivyo. Hivi kuwa na tumbo kubwa ni talent? Msechu unatuangusha bwana. Lakini si ambacho nakumbuka kutoka kwa Msechu, alikuwa anawaambia wenzake, nyie someni ila mimi nitakuwa juu zaidi yenu. Hicho ndicho alichokuwa anawaambia wenzake, nyie someni lakini mimi nitakuwa juu zaidi yenu. Kwa nini alikuwa anasema hivyo? Ndio brother alikuwa anasema hapo mbele kwamba kipaji kitakuketisha na wakuu. Kipaji kitakuketisha na wakuu. Hivi jana nimemwona anafanya documentary ya shughuli za kiserikali na ameshaimaliza. Imagine, anaketi na wakuu kwa sababu ya nini? Ya kipaji. But let us do something very, very important. Changamoto ya kizazi cha siku hizi, mnadhani kipaji ni kuimba, kipaji ni mpira, nini kingine? Kuigiza, right? Dancing, kuchora, mnadhani hivyo ni vipaji. Come on, Albert Einstein. Hiyo nao ni talent. Unazungumzia hapa Ben Carson, ni moja kati ya neuroscientist surgery wakubwa sana waliowahi kutokea duniani. Alifanya operation kutenganisha mapacha walioungana. So unaweza kuwa daktari mwenye kipaji. Unaelewa? Mainjinia, kuna mainjinia ambao ndo wamekuja na tasnia ya engineering. Yaani nyinyi saizi mtaenda kusoma mambo ya engineering, lakini zile zilikuwa ni vipaji vya watu. Kuna watu wametengeneza ndege, vile vilikuwa ni nini? Ni vipaji. Kwa hiyo usije kudhani kwamba kipaji ni michezo. Hapana. Hata yule mwenye uwezo wa kuzungumza vizuri kama Brother Rodrick anavyozungumza, hicho ni nini? Ni kipaji. Aha, na mimi nazungumza vizuri yani. Thank you madam. So napenda sana uelewe, unaweza kuwa mwanahesabu mzuri ukabadilisha iko kikawa kipaji. Kuna mtu alikuja na namba 0 mpaka 9, unafikiri alifundishwa na nani? Hiko ni nini? Ni kipaji. Naelewa? Kuna daktari anang'oa meno vizuri. Inawezekana kuja kuwa daktari utakuja na namna yako ya kung'oa meno, kwamba baada ya kutumia vile vifaa wewe tu unampa mtu chakula, akishakula jino limefanyaje? Limetoka. Hiko ni kipaji. Unaelewa? Kwa nini maana kipaji?
Kipaji ni uwezo wa kufanya kitu kwa namna yako wewe mwenyewe. Yaani kuna mtu anaimba lakini kuna mwingine akiimba you feel difference, yaani kuna namna unasisimka hivi. Wanamuziki ni wengi lakini wenye vipaji ni wachache. Kina Michael Jackson walikuwa wakiimba watu mpaka wanaanguka wanazilai. What is that? A talent. Brother alikuwa anaimba ni nani hapa? Anaambiwa anaimba. Eh? Hey, kipaji. Natakuwa unafanya kitu mpaka watu wanasisimka. So wanaozungumza ni wengi, lakini ukisimama mbele za watu kuzungumza inatakiwa watu wasisinzie. Ila niulize, hivi usingizi una button? Kuna sehemu unaenda unawasha mtu alale, au kwa sehemu unaenda unazima mtu asilale? Unaonaje siku moja ukiwa daktari ambaye una dawa ya usingizi? Yaani wewe ndio unakuja na dawa yako ya usingizi, unawasaidia wale wanaolala wasifanyaje? Wasilale. Unahisi utatengeneza hela kiasi gani? Wanafunzi wangapi utawauzia iko kitu? Kwa mfano humu ndani madamu, tungefanya biashara kwa watu wangapi? Eh? Wanaolala. Wangapi wanataka dawa kwa usingizi hapo? Nyosheni mikono sasa. Tuliwaona mkiwa mnalala, msijifanya tukuwaona. Eh? Talent ni uwezo wa kufanya kitu ambacho wengine hawawezi kufanya. Talent ni uwezo wa kufanya kitu ambacho hakijawahi kufanya. Anyway, ngoja nianze kufundisha sasa, maana hata hapo nilikuwa sijaanza kufundisha. Eh? So mimi naitwa Mr. Lameck John Christopher. Kuna blaza alisimama kwamba yeye ni moja kati ya watu wanaofanya vizuri hapa shuleni na napenda nimpongeze sana. Unaitwa nani brother? Francis. Fumba macho yako kaka Francis. Amefumba macho yake eh? Haya kaka Francis, fumbua macho yako. So Francis, nataka uniambie nimetenda kitendo gani? Come here to Francis please. You tell me nimetenda kitendo gani wakati wewe umefumba macho. Nimekuamrisha. Okay. Kati ya mtoto wa form 1 na mtu wa form 4, nani ana akili zaidi? Form 1 anasema ni form 1. Eh? Nani ana akili zaidi? Form 4 anasema ni form 4, si ndio eh? Kama sio mtu mwenye akili wewe ni nani? Kama huyu kaka sio mtu mwenye akili, yeye ni nani basi? Nao nataka mtu mmoja wa form 1 aniambie kitendo gani nilichokitenda wakati ule kaka amefumba macho. Yes kaka. Anasema nilijifuta jasho kwa kutumia kitambaa. Kaka, umesikia kitendo nilichokitenda wakati umefumba macho? Nimefanyaje? Sasa nao nakuuliza, je, wakati umefumba macho nilitenda kitendo gani? Kwa nini swali hilo hilo mwanzoni ulishindwa kujibu? Very good. Sasa wangapi kati yenu mkiwa kama wanafunzi, walimu wakati wanafundisha darasani, nyinyi mnafumba macho? Alafu mnasema huyu ana uwezo kuliko nyinyi. Sio kweli. Inawezekana huyu macho yake huwa yako macho kuliko macho yako ambayo yako macho na hayako macho. Unajua? Unajua? Sikiliza. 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 Sikiliza, kwa sababu kuna tofauti kati ya kusikia na kusikiliza. Sitaki unisikie, nataka unisikilize. Kwani sauti ya feni hamuisikii? Kati ya feni na mimi nani mnamsikiliza?
Sasa jiulize, ukiwa darasani huwa unamsikia mwalimu au huwa unamsikiliza mwalimu? Na ndio maana kwenye darasa lile lile moja unalofundisha, ukiondoka mwanafunzi mmoja anamuulize mwenzake, hivi pale mwalimu alisemaje? Kwani huyo hakuwepo katika darasa lako? Halikuwepo. Kwa nini anamuuliza mwenzake mwalimu alisemaje? Sema kaka, kwa nini? Kwa hiyo sio swala la akili, ni swala la kusikiliza. Sio swala la kuona, ni swala la kuangalia. Imewapita hiyo. Hiyo imewapita hiyo, dogo zangu hiyo. Mimi naitwa nani? Nani anaitwa Lameck hapa? Fortunately jina langu alipo. Nani anaitwa Rodrick? Sasa asante Mungu, maana angekuwepo Rodrick ningeona wivu kidogo. Kwa hiyo wote humu ndani hatupo. Anyway, kwa hiyo mimi naitwa Mr. Lameck John Christopher. Hiyo ilikuwa ni introduction ya kuonyesha kwamba mnapokuwa darasani humu, mnapokuwa shuleni, sio swala la akili. Tutajifunza tu, tutaangalia leo kwa muda mchache hapa akili ni kitu gani, na kwa nini wengine wanafanya vizuri, wengine wanafanya vibaya hapa hapa darasani. Kwa njia rahisi tu, si ndio eh? So mimi naitwa Mr. Lameck John Christopher. Professionally mimi ni mhasibu, lakini talent wise mimi ni mzungumzaji. Kwa hiyo sasa unatakiwa uchukue talent umix up na skill. Kwa sababu unaweza kawa ni mwimbaji lakini hauna skill ya kudance. Unaelewa eh? Kwa ukiwa mwimbaji una develop skill ya uimbaji na kudance, unakuwa perfect. Kwa mimi talent wise mimi ni mtu ambaye napenda kuzungumza, naweza kuzungumza. Yani you don't have to tell me. I know that I know. I can talk. I can talk the talk. Eh? Sawa, I know kwamba naweza kuzungumza. Yani sikusubirie wewe uniambie. Mimi najua kwamba naweza kuzungumza. Kwa hiyo sasa nimechukua hiyo talent yangu nikachukua na uniqueness ambayo ninayo. From there sasa nawafundisha wanafunzi kuhusiana na masuala ya kumbukumbu. Kwa hiyo mimi ni mwalimu wa kumbukumbu. Leo nitawapa introduction kidogo, na ikimpendeza mkurugenzi na manager na mkuu wa shule, siku nyingine zinazokuja tutakuja kufanya deep sasa ya swala zima la nini? La kumbukumbu. Naelewa eh? So leo tunafanya intro kidogo sana. You understand? Kwa sababu ya muda, lakini pia tutaki mchoke. Leo ni siku ya kufurahi kidogo. Sawa eh? Kwa hiyo nataka tuangalie vitu vikubwa vitatu. Angalie vitu vikubwa vitatu. Hii ni nini? Umejuaje kwamba hii ni simu?
I know the Lord.
Usajili, usajili, hakika umefika wakati wa usajili. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Mathias mkoani Pwani imefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaoingia kidato cha kwanza kwa mwaka wa masomo 2023 kwa gharama ya shilingi 20,000 tu kupitia maeneo yafuatayo: kwa WhatsApp namba 0754 21 08 12, Maduka Msimbazi Center, Magufuli Bus Terminal, katika duka la stationery la EAC na katika ofisi za Radio Abudi Morogoro. Mitihani ya kujiunga na kidato cha kwanza itafanyika siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 10 na tarehe 10 mwezi wa 10 saa 2 kamili asubuhi shuleni. Madarasa ya Preform 1 yataanza tarehe 15 mwezi wa 10 mpaka tarehe 8 mwezi wa 12 kwa gharama ya shilingi 300,000 tu. Kiasi hiki ni pamoja na gharama ya chakula na bweni. Sullivan Provost imewekeza kwenye nidhamu, rekodi nzuri ya matokeo ya mitihani ya ndani na kitaifa, elimu ya stadi za maisha, lugha ya Kichina pamoja na michezo mbalimbali. Kwa sasa shule inapokea wanafunzi wanaotaka kuhamia kidato cha kwanza na kidato cha tatu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0715 210 812 au tembelea katika tovuti ya shule ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Kwa mitandao ya kijamii ni Sullivan Provost Schools.